Naomba tusimame tukaribisha rais jameni. Asanteni sana, karibu Mheshimiwa Rais. Pole sana, muda umeenda. You are welcome, Your Excellency.
Asanteni sana. Tafadhali tunaweza keti chini. Baba wetu Askofu Gerald Mureithi na Askofu Emeritus Joseph Kagunda, viongozi wote wa kanisa, viongozi wote wakiongozwa na Deputy President hapa, ndugu wananchi na washirika wa SA, watu wa Othaya na Nyeri, hamjambo? Andu aitũ mũriega. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hivyo hewani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu kwa sababu ya kutupatia nafasi ya kufika hapa Nyeri kwa mara nyingine tena. Nilikuwa hapa Nyeri miezi chache iliyopita, na leo nimepata nafasi vile mmesikia. Askofu Gerald aliniuliza nije tufungue pamoja mjengo huu ambao umejengwa kwa ajili ya vijana wa sehemu hii, na ilikuwa tufanye wiki iliyopita, lakini nikapata mwaliko mwingine kule Elgeyo Marakwet. Mnajua na Pokot tumekuwa na matatizo makubwa sana huko ya ukosefu wa usalama, lakini kufuatia yale mipango tumefanya kwa miaka 3 sasa, hiyo sehemu imepata amani, na tulienda huko last week kusherehekea amani katika sehemu hiyo, na nikamuuliza askofu kwa heshima kama tungesongesha iwe Jumapili hii inayofuata. Na I want to say, Bishop, thank you very much for accommodating my diary, kwa sababu hata na mimi nilikuwa natamani sana kuja hapa tufanye hii kazi pamoja na nyinyi. Mimi nawashukuru sana kwa sababu ya kujitolea kwenu na bidii ambayo mi naona mnafanya. Wakati nilikuja hapa 2019 hatukukuwa na mjengo na tulikusanya pesa chini ya milioni 10, lakini mmejenga jengo la milioni 60. Mimi nasema pongezi. Inamaanisha nyinyi ni watu wa bidii sana, na yale mmeweza kufanya, nimeambiwa na kiongozi huyu Hutchinson Kariuki na wale ambao walisimamia kwamba ilibidi muende mchukue mkopo kutoka bank muweze kukamilisha. Ndivyo? Mko chonjo sana nyinyi. Yaani mliona mkitungojea tukuje tufanye harambee ingine tutachelewa. So mimi nimefurahi sana kwamba mmefanya hivyo, ni kumaanisha ya kwamba nyinyi ni watu mko na mpango. Nilikuwa nafikiri mtaratara iko PCEA peke yake. Mimi naona hata mtaratara iko na huku. Mnajua kupanga vizuri, sio? So asante sana, na vile tumeelezwa ni kwamba ile kazi tungekuja kufanya mmemaliza. So kazi yetu hapa sasa ni kuomba, alafu twende zetu. Si kwa sababu mlishatusaidia ile kazi, mlishamaliza. Ile kitu tu imebaki ni deni, si ndio? Huko kwa bank. Alikuwa naambia Bishop, unajua deni ni kitu mzuri, inakufanya usilale, unakaa ukifikiria sasa hii deni itapangwa namna gani, maneno inasonga songa. Lakini kwa sababu mmetuonyesha ya kwamba ninyi ni watu wa bidii, tutasaidiana vile tutalipa hiyo deni pamoja na nyinyi. Lakini ya muhimu ni kwamba tumefika hapa leo, na mimi nataka nikushukuru askofu kwa kutunenea neno la Mungu. Umetutia moyo ya kwamba mahali popote ambapo Mungu ametupatia nafasi, pia atatupatia uwezo wa kutimiza maagizo Mungu ametupatia.
Nyinyi mlijua hivyo ndio mkajenga hii mjengo. Na maana ya nyinyi kujenga hii jengo ni kwa sababu mnawadhamini watoto wetu. Nimeambiwa ya kwamba the purpose behind this facility ni ili muweze kuwashughulikia watoto wa sehemu hii, muweze kuwasomesha wale hawana pesa ya kusoma, muweze kuwalipia gharama, muweze kuwashughulikia wale wako na matatizo. Na ni kati ya mambo ya serikali ya Kenya inavyopanga na kufanya, kwa sababu watoto wetu ni wa muhimu. Na mimi nataka nishukuru kanisa hii la Kariki for thinking about the young people of this church, of this region, and the young people of Kenya. It is perfectly in tandem with what the government of Kenya is focused on. Nyinyi mnajua ya kwamba katika kushughulikia watoto wa Kenya, elimu ni kitu ya maana. Ndio mmesikia hata jengo hilo itasaidia watoto wa sehemu hii kupata elimu. Na mnajua elimu ndio the biggest empowerment of any society can give to its citizens. Na ndio rais wetu wa kwanza aliweka msingi wa taifa letu la Kenya na akatupatia mwito wa kuondoa ujinga. Rais wetu wa pili akakuja akajenga katika foundation hiyo, akatuambia tupanue nafasi zifikie watoto wengi. Rais wetu wa tatu, Mwai Kibaki, akatuambia watoto waende shule na wasilipishwe pesa, wasome bila malipo. Rais wetu wa nne akatuambia haya masomo iwe 100% transition, mtoto asibaki nyumbani. Chiefs wakaambiwa wakusanye watoto wote, hakuna mtoto hata mmoja abaki nyumbani, na hata wale wanamaliza standard 8 tuhakikishe kuna 100% transition, waende katika secondary school. Na mimi sasa nikafika hapo, ikawa sasa jukumu yangu, tukijenga kwa ile msingi wale wengine walinitangulia walifanya, ni kuhakikisha kwamba wale watoto wote wako shuleni, kuna madarasa ya kutosha, kuna walimu wa kutosha, na kuna pesa ya kutosha ya kuwafundisha. Hiyo ndio kazi nimekuwa nikishughulika nayo, na ndio napenda kuwatangazia ya kwamba kwa miaka 3 vile mlinipatia nafasi, ile CBC ilikuwa inatusumbua. Wazazi walikuwa wanalalamika ati wanafanyishwa kazi usiku, wanaambiwa jenga hii, tengeneza gari, fanya nini. Hiyo CBC sasa tumenyorosha, iko sawa sawa. Jambo la pili, tumetengeneza madarasa na hawa wabunge, tumejenga madarasa mpya 23,000. Pia nikawaeleza ya kwamba tutahakikisha ya kwamba kuna walimu wa kutosha. Ndio ile kazi rais wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne walifanya isiwe ni kazi ambayo inalegea. Leo mimi nataka niwatangazie ya kwamba kwa miaka 3 tumeajiri walimu wapya 100,000. Wiki hii peke yake, this week, tumeajiri walimu 24,000, na kuanzia wiki ijayo watakuwa shuleni kufundisha watoto wetu. Na vile vile tumehakikisha ya kwamba pesa ya kusomesha watoto wetu inafika shuleni kabla watoto hawajafika shuleni. Wiki iliyopita, kabla ya watoto wetu kwenda shuleni, tulitoa pesa bilioni 44 kuhakikisha kwamba watoto wa primary, watoto wa secondary, wote wa JSS wakirudi shuleni, walimu wetu na wale wanaotusimamia shuleni wawe na pesa ya kusomesha watoto wetu.
Na mimi nataka niwashukuru kanisa letu la Kariki kwa kutambua umuhimu wa elimu na watoto wetu, na kupitia kwa jengo hii mtatusaidia katika hiyo harakati ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wote wanashughulikiwa, wanapata elimu, wakipata matatizo tunapanga vile tunaweza kuwasaidia. And therefore I'm very happy to be part and parcel of this great development in this institution. Vile vile, wakati mlinipatia nafasi ya kuongoza taifa letu la Kenya, tulikuwa na maagizo ama makubaliano, mbali na elimu pia tushughulike na mambo ya kilimo. Huyu ndugu yangu Mutahi sasa ndio waziri wetu wa mambo ya kilimo, na vile amesema, tumekubaliana ya kwamba ni vyema tuunganishe watu wote katika taifa letu, tuondoe mipaka ya chama, tuondoe mipaka ya kabila, sehemu, kaunti, sisi wote tuungane. Nyinyi mnajua nilikuwa waziri wa kilimo wa Mwai Kibaki. Mko na hiyo habari? Mimi nilikuwa waziri wa kilimo wa Mwai Kibaki. Na wakati nilikuwa waziri wa kilimo wa Mwai Kibaki, sio eti nilikuwa nimechaguliwa na yeye kwa chama moja, hapana. Tulikuwa tumechaguliwana chama tofauti. Mzee Mwai Kibaki hakujali ya kwamba nilikuwa nimechaguliwa na chama ingine, alinipatia nafasi ya kuwa waziri wa kilimo katika serikali ya Kenya. Na vile vile mimi nikasema vile Kibaki alinifanyia, hata ingawaje mimi sikuwa mtu wa chama yake, mimi nikafanyia pia huyu muungwana. Nikasema huyu Mutahi Kagwe pia akuje anisaidie kupanga maneno ya kilimo. Na mimi nataka niseme huyu ndugu yangu Mutahi Kagwe amepanga mambo ya kilimo sawa sawa. Nikiongea na nyinyi saa hizi, mbolea tuko naye katika mastores yetu ya msimu unayokuja. Zamani ilikuwa mbolea inachelewa inafika mwezi wa pili, lakini sasa mbolea imefika Disemba, iko katika store, tunangojea kwenda shambani. Nilimweleza mbegu ya ng'ombe ilikuwa ile sex semen ilikuwa shilingi 8,000 kwa dosi moja. Nimempatia maagizo, amepangana. Sasa hiyo mbegu imetoka 8,000 imekuja 1,000. Ukiongeza ya wale watu wa kutembeza hiyo maneno inakuja 1400 hapo, isipite hapo. Pia tumekubaliana na huyu waziri ya kwamba kwa sababu Kenya ni watu wa bidii, tuko na kahawa, tuko na chai, tuko na avocado, tuko na mazao mengine ambayo tunauza nje ya Kenya, ni vizuri tutengeneze soko. Waziri na mwenzake Lee Kinyanjui sasa wanamalizia mkataba ya kufungua soko kubwa ya China. We are finalizing. In the next few months, maybe 2-3 months, we will be complete. We will have a bigger market for our products in China. Last week, wiki iliyopita, pia tulikuwa na draft bilateral trade agreement na serikali ya United States. Pia na hapo tutapata nafasi ya kuuza hasa kahawa kule Marekani, na waziri anashughulika na hiyo kazi, nimempatia maagizo, and we know what to do so that we can open markets for our products in different parts of the world. Kwa hivyo mimi nataka niwaeleze watu wa Nyeri hapa, kahawa tumebadilisha. Ile bei ilikuwa shilingi 70 kwa kilo moja, sasa ndio ile imefika 120, 130, 140, 150. Wale brokers walikuwa wanatusumbua hapo katikati, tumewasafirisha. Pia mambo ya chai tunanyorosha. Huyu waziri nimemwambia what to do with the tea trade in Mombasa.
so that we streamline. Na wabunge wetu hawa wamebadilisha sheria, tumependekeza kule bunge so that we can do more value addition of our products in Kenya. Na shughuli zile zingine zote, chairman wetu wa KCC yuko hapa, huyu Kamiru nilimpatia nafasi hiyo. Sasa hiyo KCC bado tuko na matatizo kidogo, na nimempatia maagizo ya kwamba vile tulirekebisha mambo ya KTDA, vile tulirekebisha mambo ya sukari, ndio tutarekebisha mambo ya KCC. Hatutaki wakulima wangoje miezi 2 3 ati malipo yao ya maziwa. Hakuna maziwa inapatiwa mtu kwa credit, si ndio? Kila mtu tuwachane hapo, kila mtu akipata haki yake anatoka. So we have agreed on what to do and we are carrying out reforms in that sector. Huyu Kilemi ambaye ni PS wa sekta hiyo nimemweleza what to do. Juzi tumetoa pesa bilioni 2 ya serikali kulipa wakulima, na niliwaambia hiyo ni pesa ya mwisho serikali kutoa. Sasa nyinyi tutapanga KCC. Hatuwezi kwenda kulipa maziwa yenye hatukukunywa. Mwenye alikunywa maziwa alienda wapi? Si ndio? Si kama maziwa imepelekwa KCC imeuzwa, iliuziwa nani? So nyinyi wangwana mtajipanga hapo. So na kazi zile zingine zote ambazo tulikubaliana pamoja na nyinyi. Kwa sababu mimi nitakuwa sehemu hii ya Nyeri leo, nitakuwa hapa kesho, nitakuwa hapa kesho kutwa. Sitaki kusema sana. Leo nimekuja hapa kanisani. Kuna shughuli nyingi ambayo tumekubaliana na hawa viongozi. Mmesikia ndugu yangu Wambugu ameongea kuhusu barabara za hapa. Nyinyi mnajua tulianzisha kama serikali chini ya President Uhuru barabara za Mau Mau, naitwa Mau Mau Roads, kilomita karibu 600. Na hizo barabara ilikuwa imefika 20%, kakosekana pesa. Lakini sasa nataka niwatangazie from last year tumekuwa na pesa ya kutosha. Sasa hizo barabara zinaendelea za Mau Mau. Mwaka huu tumewapatia shilingi bilioni 2 contractors wetu. Hiyo barabara ya lot 3 ya hapa ya kuunganisha Othaya, kuunganisha Kieni mpaka Tetu, hiyo barabara ni 60%, na mimi nataka niwahakikishie kabla ya mwisho wa mwaka huu tutakuwa tumemaliza hiyo barabara. Barabara zile zingine ambazo tulipatia contractor hapa, vile mheshimiwa amesema, kulikuwa na mahali ilikuwa na pipe ya maji ikatuchelewesha kidogo. Huyo contractor alikuwa na matatizo kiasi, lakini nimeongea na yeye na nimekuwa na maagizo na yeye ya kwamba hizo all those issues mheshimiwa amesema hapa, hata ile ya kuunganisha Mau Mau ulisema na area 4, hiyo ya huyo mzee rafiki wa Kibaki, hiyo barabara tutatengeneza, na tayari tumekubaliana ya kwamba tutafanya hivyo. So mambo yenu ya barabara tutatengeneza hapa, msikuwe na wasiwasi, tuko na mpango na taratibu ya sawasawa. Tulikubaliana vile vile katika ile program yetu ya housing hapa Nyeri. Mimi nataka niwaeleze watu wa Nyeri. Hapa Nyeri tumewapatia pesa shilingi bilioni 21. Nyinyi mnanielewa? Nyeri County. Affordable housing tumeweka 15 billion. Masoko yenu, mimi nilikuja kuanzisha soko hapa ya Othaya Modern Market. Hapo tunawajengea soko ya shilingi milioni 350. Tunajenga soko ingine mahali inaitwa Donyo. Tunajenga soko ingine Kagisha, hapa hapa Othaya. Si namna hiyo? Hapa Shinga hiyo. Na tunajenga soko 15 zingine Nyeri County. Yule mama mboga tulimzungumzia wakati wa uchaguzi, haikukuwa ni story, ilikuwa ni ukweli ya kwamba tunataka huyo mama mboga afanye biashara mahali kuna heshima, kuna maji, kuna stima na kuna usafi. Hizo soko zote ambazo nimewatangazia 15 za Nyeri, kuna yenye imekamilika kama ile ya Karatina kwa huyu muungwana, mimi naenda kufungua kesho. Kuna ingine imekamilika, nitarudia nikirudi hapa Nyeri wiki 3-4 zijazo.
Kuna zingine zinaendelea hapo katikati, lakini hizo soko zote tutamaliza kabla ya June this year. Mnanielewa? Kabla ya June this year hizo masoko zote tutakuwa tumekamilisha. Pia tunajenga hostels ya vijana wetu. Kuna watoto wengi wa university, KMTC, TVET ambao wanaishi mahali ambapo sio pazuri. So tumewapatia pesa shilingi bilioni 3 na laki 1 ya kujenga hostels ya watoto 7,200 hapa Nyeri. Na hiyo contracts tumeaward almost 60%, and within 1 year we will have hostels for the students of this place as we do it for the Republic of Kenya. Mambo ya stima nimemwambia huyu PS wangu Bwana Alex Wachira hapa shilingi 1.5 billion tayari tumeunganisha in the last 3 years 32,000 homesteads, na pesa tutaongeza ndio hiyo kazi iweze kuendelea mpaka tufikie kila Mkenya awe na stima kwake. Wakati viongozi hawa walikuja kunitembelea, tulikubaliana hospitali ya Mwai Kibaki isiendelee kuwa chini ya Kenyatta. Ndio tumetengeneza board na tumegazette Mwai Kibaki as an independent hospital level 6, na nimeappoint generali pale aweze kutusaidia kusimamia,